Kwingineko, viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Kisumu wamedai kuwa chama cha Jubilee kinafanya kila juhudi kuugawanya muungano wa NASA. Walitaja jaribio la vijana fulani kutaka kuandamana jijini Kisumu mapema hii leo, wakitaka Raila Odinga awanie muhula wa pili iwapo atashinda katika uchaguzi mkuu ujao kama mojawapo ya njama hizo. Vijana hao walikuwa na mabango, fulana na kofia zenye maandishi ya kumsihi Raila kufanya hivyo.
Vijana hao walikuwa wamejikusanya katika barabara ya Jaramogi Oginga Odinga ili kuanza maandamano hayo wakati mpango wao ulipotibuliwa na wafuasi wa ODM. Walichana mbuga na kuacha mali yao hii pamoja na gari.
This is like a ploy to make sure that we are going to defame the candidature of Raila Amolo Odinga, because he's all along talked about his five-year term and not 10 years. Why is this one being done? Is it because he became popular in other areas like within the Rift Valley, like what happened in Eldoret? Is that the reason why they are feeling that they should do this, yeah? So that they can defame him? It is wrong.
Viongozi wa ODM katika eneo la Kisumu walilaani vikali hatua hiyo, wakidai kuwa ni njama ya Jubilee baada ya kuhisi kwamba huenda wakashindwa.
What they are trying to do is to make other community within NASA feel that we cannot honor the agreement. This is what they are trying to do. They know what is in our agreement. Then we know we stand for it. And they are trying to spoil for us, but we are on top of it. Now you can see Raila miaka 10 tena.
Raila miaka 10.
That the person who was responsible for doing this with another very high-ranking person in Kisumu was from the inside ranks of Jubilee. I will not mention the name, but let Jubilee take note of that.
Of course, Jubilee is worried about the unity within the NASA fraternity, and they have been doing everything in the books to disorganize them. Now, NASA is a little too smart for what these people are trying to do. In fact, by organizing this demonstration, which was actually supposed to urge Raila to vie for 2 terms and not 1 term, as was agreed in the coalition, is an arrangement, is an attempt which will never succeed.
Kwenye mkataba wa NASA, Raila Odinga anatarajiwa kuwa rais kwa kipindi kimoja na kumwachia Kalonzo Musyoka kuwania kiti hicho mbali na makubaliano mengine. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.